Hivi tuko na kwenye jambo la mwanadada wa hip hop, anakwenda kwa jina la WADDY B. WADDY B kama WADDY B, mambo vipi?
Safi, habari.
Shwari.
Fresh.
Kuna kama kinyonge fulani hivi.
I'm so excited.
Wewe ni hip hop ujue.
Yeah.
Eh?
Yes.
Tushazoea mabinti ama watu wa hip hop wanakuwa wagumu wagumu, lakini tumekuona umesuka, tujakuona ile style yako fulani. Kwa nini leo umesuka wakati wewe ni mtu wa hip hop bwana?
Na wana hip hop, kuwa mwana hip hop sio lazima uwe gangster yani sana, kwa sababu wewe tayari ni female rapper, so unaonyesha uhalisia wako, then unafanya kile kitu ambacho kipo ndani yako.
Kwa hiyo uhalisia wako ndio huu.
Yeah, sure.
Eh?
Yeah.
Upe side kwa tuambie mashabiki. Ni style gani kwanza ya hip hop? Kwenye hip hop tunahitaji na majina yenu, miko yenu.
Hey, unaitwa Unyamwezi, yani ukali fulani hivi amazing.
Eh?
Yeah.
Nywele style hii hapa.
Hii ni nywele ya nanili wanaita, oh, nimesahau jina kidogo.
Okay.
Ila ni nywele ambayo inapendwa na wadada sawa ya wa hip hop.
Ya unyama yani. Wadada wanasuka sana hii hapa.
Ya bambucha ni
Kwa nini The Coming EP? The Coming EP yani inamaanisha kitu gani?
the coming P, yani ni mtu ambaye anakuja kwenye tasnia hii ya tasnia yetu ya hip hop. So ni kipaji kipya cha kizazi kipya ambacho kinakuja kufanya mambo makubwa na mazuri katika game hii ya hip hop. So hiyo ndio big meaning of the coming to be.
Na kwenye EP hii hapa kuna nyimbo ngapi na hit song ni ipi? Kwa ajili ya mashabiki wajue, kwa ajili ya kufuatilia zaidi. Maana tumeona tu kuna The Coming, alafu kuna majimbo kama saba tumeambiwa huko ndani magumu zaidi.
Yeah. Ngoma zote ni kali, ngoma zote nazipenda, ila ngoma kubwa kabisa ambayo nawapa ina inspire jamii ni ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Tena. Hii ngoma ambayo ina inspire jamii kwamba ina maudhui ndani yake, watu wasikate tamaa, Mungu yupo na anatenda. Kwa hiyo wasi give up, wasanii ambao wanachipukia wasi give up, kwa sababu maisha ndo haya haya, kupambana kwako ndo kufanikiwa kwako. Yeah.
Kwa nini umekuja ghafla sana ku launch EP?
Ndio. Ili nipate kutambulika vizuri, nimpe mtu ambaye ananifuatilia sikio la kunijua vizuri vitu ambavyo navifikiria kwa muda kwa kipindi hicho, vitu ambavyo nipo navyo ndani yangu ambavyo nataka kuinspire jamii. Yeah, ndio maana nikaamua kuja na EP nzima kabisa ili Watanzania wanipe muda, wanisikilize, waone kilicho ndani yangu.
Track gani chuma ambacho unakiaminia kwenye hizi saba kubwa?
Traki zote kali, traki zote kali, kuna baddest mule ndani, kuna boom, kuna running, yani kuna kungwi, yani ni ngoma ambazo zote ni amazing.
Kungwi tena.
Yes.
Kungwi imeingiaje kwenye hip hop?
Kungwi ni idea fulani ambayo ni mtu ukisikia neno la kungwi, kungwi ni mtu ambaye anaifunza jamii. Anafunza tuseme hasa kwenye mambo ya kipwani zaidi. Kungwi, mtu ukiitwa kungwi ina maana ni mtu fulani ambaye unajua mambo mengi sana. Sasa ya familia, ya nini, ya jamii. So ni neno ambalo ni kubwa sana na heshima sana. Sasa kwa hii sehemu za pwani ya like ya Dar es Salaam.
Kwa ukaamua kuwa kungwi.
Yeah, sure.
Kungwi wa hip hop. Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania msanii wa bongo amini wa hip hop anaingiza ukungwi kwenye hip hop.
Yes, yes. Yeah.
Hawatakutenga wewe.
No.
Eh?
Why?
Kuna wabishi kule.
Sasa mbona wabishi ni wapo, yeah, sure, lakini kuna maneno fulani ambayo yani tarabu zimekuwa nyingi. Kuna maneno fulani ambayo not tuseme sijui nielezeje, yani kwa rappers inakuwa ni changamoto.
Okay.
Sasa ni Kungu pia imeelezea kwa undani zaidi.
Na hebu tuambie, umemshirikisha mtu yote kwenye hizi nyimbo zote ama umepiga peke yako wewe kama wewe?
Yeah, yani nimechukua kuna ngoma ambayo nimefanya na 16, kuna ngoma ambayo nimefanya na Fami, lakini tutakuwa nayo siku ya leo tutaperform. Yeah, kuna ngoma mbili yani nimeshirikisha Fami, moja nimemshirikisha 16 na nyingine sasa nimefanya mwenyewe. Yeah.
Kwa tutegemee ma video ama ma video tayari, tutegemee mangoma mengine, maalbamu ya kutosha nini?
Video nyingi. Yani baada ya EP video zitarajia kwa wingi sana.
Okay.
Yeah.
Hebu ambie watazamaji hapo unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa Instagram natumia WDWADDY_B. YouTube natumia WDBWADDY B na all digital platform natumia hivyo. So ukitaka kunipata Boomplay natumia hivyo. Ukitaka kunipata kwenye Spotify, iTunes, Audiomack and everywhere. Yeah.
Sio kaingiza hip hop kwenye ukungwi bwana.
No.
Bwana kila la heri.
Ukisikia utaelewa what I mean kwenye hiyo ngoma.
Kungwi.
Yaani yeah, utaelewa kwa nini nimeongea hicho kitu.
Mfundaji.
Yeah.
Umetisha ujue. Bwana kila la heri.
Yeah, na nimewafunda vizuri tu.
Hatari.
Noma.
Wajikae kwa mkoa kula.
Sana sana.
Kila la heri kwenye EP yako na mambo yako mengine ambayo yanaendelea kwenye muziki.
Asante.
Unapoa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi.